Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768549217 na 0673144420. Nyote mnakaribishwa.
Kambarage oye! Kihesa oye! Ndugu zangu wananchi, kwa majina naitwa Rehema Asheri Mwogofi, ni mgombea uwenyekiti katika mtaa wa Kihesa. Ni kipindi changu cha pili sasa. Kipindi changu cha kwanza nimefanya kwa uaminifu mkubwa kabisa na kwa weledi wote. Ndio maana wananchi wa Kihesa wameniamini, wakasema sasa tunakuruhusu utasimama tena mwenyewe. Naombeni niseme ndugu zanguni, wanawake tunaweza. Ndio maana mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza, na sisi tunasema Samia Suluhu Hassan mitano tena kwake. Kina mama oye! Kina mama oye! Kina baba unguruma! Alipo mama baba yupo. Hatuwezi kuwadharau akina baba kwamba tukasema sisi peke yetu tunaweza. Tunaamini kwa kushirikiana na kina baba tunaweza kabisa. Ndugu zanguni, kazi yetu ya leo ni moja tu. Tunafanya uzinduzi kubwa zaidi, tunahamasishana tarehe 27 tusijisahau. Usije ukasema FM ameshapita ukakaa nyumbani. Nyanyuka, hamasisha mke wako, kijana wako, rafiki yako, mtoto wako, mwambie twende. Hapo vipi? Hapo msafi. Kambarage safi. Asanteni sana, nashukuru sana, nisiibe muda mwingi.
CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nashukuru, namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo mmenipa. Kwa majina ninaitwa Elizabeth Constantino Mloe, ninatoka mtaa wa Idundilanga. Ni mara yangu ya kwanza kugombea nafasi hii ya kiti. Kwa hiyo ninaomba niwaaminishe mimi ninaweza. Na kwa sababu mmeona kuwa wanawake tunaweza, nina imani wa baba, vijana, wazee, tutakuwa wote na mtatubeba. Asante.
CCM oye! Mmewaona? Mmewaona? Mheshimiwa Mwenyekiti, kina mama wanang'ara, na mwaka kesho 2025 Mheshimiwa Samia Suluhu Tang'ara. Hii wanasema hili ndio zege la mwanzo la ushindi wa Samia. Hili ndio zege la mwanzo la ushindi wa nani? Samia oye! Wanawake oye! Niwapongeze sana kwa niaba hawa wanawake wawili, niwapongeze kwa niaba ya wanawake wote waliojitokeza. Hii ndio wanasema UWT moto moto. Kina mama moto moto.
Bariki sana. Lakini bii yake na kucheleweshea, lakini ni tako la wananchi. Nikuombe mbunge, kwa idadi ya wanafunzi tulionao kwa shule zetu hizi nyingine ambazo nawe ulishiriki kupata vibali Block X na Igeleke, hamu yangu mwakani kwa Samia, wananchi wasiwe na swali, lini ukuta utasimama, lini itaezekwa. Naamini Mwanyika unaweza. Naamini mwakani utakuwa na jibu la sekondari Magereza. Mungu akubariki sana. Yote nimeandika humu, nimeorodhesha miaka yangu mitano. Baba nakupenda, CCM naipenda, iko damuni. Mungu akubariki sana. Kambarage oye! Na waombeni kula zenu kwa wingi. Wazee wangu, niwaombe wa mama, wa baba, vijana na wazee, mkatubariki, mkatuombee. Wakristo, Waislamu, kwa niaba ya wote, kwa mitaa yetu yote, mitaa 27 Njombe mjini na vijijini, mkakichague Chama cha Mapinduzi, kwani maendeleo yote yanayokuja ni kwa sifa ya Chama cha Mapinduzi. Hamna anayependa mtoto wa kambo kuliko mtoto wako wa ndani. CCM sisi ndio watoto wa ndani, tunaomba tunapewa, lakini mtoto wa kambo ataomba kwa mwenyeji, inawezekana kwa hawezi kupata, sio jamani? Kwa lazima tukubali, Mama Samia hawezi kupeleka msaada upande wa pili. Mfano kwenye mtaa wangu, miaka 5 waliomba choo walishindwa, naenda kumuomba nani? Huna ilani. Mimi nakimbiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Natembea na ilani ya Chama cha Mapinduzi daraja kwa daraja, njia kwa njia, naenda Mwanyika naomba nakubali, mkurugenzi naomba nakubali. Nikienda kwa kisa anasema amekuja mheshimiwa, ananikaribisha ofisini kwake. Mungu akubariki sana. Mwanyika, sema neno kwa niaba yangu.
Kambarage oye! Msanga FM oye! Hiyo ndio mashine hiyo. Aliyoyasema yote na mpango kazi wake wote, mimi ndio mbunge wa jimbo hili. Nasema tunakwenda kutekeleza yote yale. Shule ya magereza tulishafika mahali pazuri, Mama Samia tulishamfikishia, ni masuala ya muda tu, tutakuwa na shule ya sekondari kwenye kata hii ya Kambarage. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Jina naitwa Nuhu Yusufu Mohamed Masasi, ni mgombea nafasi ya wenyekiti mtaa wa Mji Mwema. Na mnapojua Mji Mwema ndio ofisi zetu za mkoa wa Njombe, Chama cha Mapinduzi kipo pale, na ndio lango kuu la kuelekea makao makuu ya halmashauri na makao makuu ya wilaya ya mkoa wetu wa Njombe. Jamani oye! Mtaweza? Watajaribu kweli? Tuongiche.
Najua matatizo yenu. Kazi zilizofanywa hapa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nyingi. Sasa mimi niseme chache. Niseme nisiseme? Niseme chache tu. Tuanze na ufunguzi. Sema ki. Tuanze na ufunguzi na elimu. Ufunguzi wa binadamu ni nini? Sasa tuseme elimu. Uwe.
Elimu hapa kwenu hapa hapa, tunazungumzia hapa hapa mjini tu, hapa mjini. Hatuzungumzii huko pembeni, tunaelewana? Sema B. Hapa kwenu kuna B moja na milioni 280 ambazo zimejenga madarasa peke yake hapa mjini 48. Tikisika namna sema 48. Na bwalo moja, lakini matundu yale ya watoto wetu 129. 129. Tumewahi kwenda kamati ya siasa ya mkoa, Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo fulani hapa kwenye shule ya sekondari. Tulipokwenda pale mimi nidhani ni chuo. Kumbe ni sekondari. Hapo jina sijui inaitwaje ile? Inaitwa, nyinyi ndio mnaifahamu vizuri. Mabatini. Mabatini oye! Hiyo ni sekondari, sio chuo. Zahanati. Hey. Zahanati milioni, sema milioni. Hizo ni za hapa mjini 144. Mifugo josho liko wapi? Liko hapa hapa hapa, tulipitia siku moja. Siliko kwenu hapa. Josho kwa ajili ya mifugo yetu milioni 37. Barabara za lami kwenu hapa mjini, hapa hapa huko na nilikopita mimi kilomita 17 za lami hapa mjini. Pigia makofi. Mna miradi ya maji mitatu hapa mikubwa iliyochukua yote kwa pamoja bilioni 60. Pigia makofi mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yote ndio tunawataka wale wakasimamie. Sasa ukichagua mtu mwingine, nani atakwenda kusimamia haya? Maana wale tunawataka wale ndio wanawaendea madiwani wetu. Wale mmeona channel ya CCM. Wale wanawaendea nani? Madiwani wetu. Madiwani wetu wanakimbia wanamwendea nani? Mbunge wetu. Mbunge wetu anakimbia anakwenda kwa Mama Samia, Mama Samia oye! Lakini Njombe hapa tuna chuo kikuu kilichochukua mpaka sasa bilioni 18, sema bilioni 18. Ukiunganisha hela zote hizo, na ndio tunamwambia mama ametupa mabii na mabii na mabii na mabii. Hayo yote na yanayoendelea haya. Kwa hiyo ndugu zangu niwaombe kwamba wenye viti hawa tarehe 27 twende tukawapigie kura za kutosha ili wasimamie haya, kuwaeleza madiwani wetu. Madiwani wako hapa ili wawaeleze nani madiwani wetu mambo makubwa yanayofanywa katika mkoa wetu na katika wilaya yetu ya Njombe. Hapa sisi Njombe, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wakulima. Sisi ni wakulima. Ambayo niwakumbushe ndugu zangu, miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma hatukuwa na pembejeo za ruzuku. Uongo kweli? Tulinunua mbolea mfuko moja zaidi ya 140,000 na 50,000. Wana Njombe hatukununua bei hiyo. Mbolea duniani kote imepanda bei. Lakini mama alipoona kwamba sisi Watanzania ni wakulima, hususan sisi Njombe, na ndiye anatoa ruzuku. Kwa Kwa hiyo hakikisha kila mfuko moja mama anakulipia zaidi ya 55,000 na ndio unalipa 75,000, 70 kitu na sina kitu. Pigia makofi mama. Pigia makofi Bashe ambaye ndiye amesimamia Wizara ya Kilimo, anafanya vizuri. Bashe oye!
Ndugu zangu wanachama pamoja na wananchi wa Tanzania wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kuidumisha imani hiyo kwa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata kura zote za ndio kila mahali ambapo waonyesha changamoto hawajajitokeza. Kuna kura ya ndio na hapana. Sasa katika kura ya ndio na hapana, nendeni mkahakikishe Chama cha Mapinduzi kinapata kura zote za ndio. CCM oye! Na vijana wananiambia imeisha hiyo. Vijana oye! CCM oye! Kazi yangu kubwa ni kufanya uzinduzi wa kampeni ya leo.
Tunafaa kuwa viongozi, hatufai? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina naitwa Evaristo Mwimba, mwenyekiti mtaa wa Ramadhani, kata ya Ramadhani. Miongoni mwa mitaa iliyokuwa nasumbua na watoto wa kambo ni pamoja na mtaa wangu. Lakini leo kampeni yao wamepiga watu 20 tu. Ni aibu kubwa sana. Niombe pia tuwashukuru sana viongozi wa wilaya, wametujenga wenye viti, na mimi msimu uliopita nilikuwepo madarakani, na hii ninayerudi ni mara ya pili sasa. Moja ya maelekezo ya wilaya waliotuambia tunapiga kampeni za kistaarabu, sisi matusi hatuna. Wakitusema waache watuseme, sisi ni kuomba kura tu. Kwa hiyo ngazi ya wilaya wametukomaza kisiasa, wametufundisha mambo mengi, na hadi sasa na sisi tunajivunia tuna viongozi kwenye wilaya yetu. Naomba tuwapigie makofi pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie siasa ya mwaka huu wenzetu wameanza kuaga mapema sana, na tuna imani kubwa Chama cha Mapinduzi kitaendelea kung'aa na kitaendelea kung'aa zaidi. Baada ya kusema haya, nimwachie nafasi pia kakangu aendelee. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768 549217 na 0673 144420. Nyote mnakaribishwa.